Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, ni wasaa mzuri wa kwenda kuangalia magazeti siku ya leo, hasa ule upande wa nyuma, upande wa kimichezo. Nini kimejiri, nini kimeandikwa na magazeti mbalimbali, lakini kubwa zaidi tutaangalia jinsi ambavyo klabu ya Simba na Yanga jinsi ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, mambo yakoje. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kata kiu yako ya michezo na burudani. Wao wameandika kichwa cha habari kikubwa, akasema kwamba kocha Simba tatizo ahaua, Fadlu aliamsha mapema kwa mastaa, habari ambayo imeweza kuandikwa kwa uzuri katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwanaspoti siku ya leo. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema Chama karudi, Ramovic aacha watatu, Shungu avujisha faili la winga mpya Yanga, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna taarifa ya kimataifa, mastaa wote Man U kuuzwa, Manchester United imeripotiwa sasa imefungua milango ya kupokea ofa. Elon Musk kuinunua Liverpool, baba wa bilionea Elon Musk amefichua kwamba, inaendelea katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanamichezo, gazeti la Mwanasport Tanzania. Clement Mzize ana balaa, lakini pia dili la maabadi la pinduka jioni, ndivyo ambavyo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasport. Lakini pia kuna ratiba ambayo imewekwa siku ya Jumapili Januari 12 itashuhudia Bravos dhidi ya klabu ya Simba Sports Club katika uwanja wa Estade de Novembro. Tashuhudia mambo yatakavyokuwa siku hiyo. Tukiachana na gazeti la Mwanasport na kuangalia gazeti la Majira upande wa nyuma kwenye habari za kimichezo imeandikwa Yanga yakwea pipa kuifuata Al Hilal, yasema mpaka kileweke, Mzize ang'ara CAF. Taarifa ambayo imeandikwa kwa wino wa kukolezwa kabisa kwenye gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna taarifa nyingine imesema kocha Simba hesabu tupu kuikabili Bravos. Taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Majira upande wa michezo na burudani, unaambiwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids amejiandaa kukamilisha hesabu za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ajili ya kuikabili Bravos ya nchini Angola, mchezo utakaochezwa Januari 12 mwaka huu nchini Angola. Gazeti wa Machinga habari za kimichezo wameandika, wanasema Yao Kouassi haukubali mziki wa Kibwana, kocha Simba akili Angola ikiwafuata Bravos. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema Chama aongeza mzuka Yanga, kocha Muya sasa Arashav Geita Gold. Ukiachana na Machinga, tuitazame gazeti la Nipashe habari za kimichezo. Habari kubwa imeandikwa Simba ni safari ya kufunga hesabu, Fadlu afunguka, ubora wa Mpanzu hautakamatika baada. Imeendelea kuandikwa kwa uzuri katika gazeti hili la Mwana Sports la Nipashe. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema Max out Yanga Sports Club ikiwafuata Al Hilal, wakati kosta Yanga kikifanya safari yake kuelekea Mauritania kuifuata Al Hilal kwa ajili ya mechi ya raundi ya 5 ya mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kiungo nyota Max Nzengeli hata kuwepo kwenye hesabu ya wachezaji ambao watasafiri na klabu hiyo. Naam, Habari Leo kwenye habari za kimichezo imeandikwa Yanga kuifuata Al Hilal. Taarifa nyingine inasema zawadi nono chani, huku taarifa yake ikisomeka kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetangaza ongezeko la zawadi ya mshindi wa mashindano ya mabingwa wa Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani chani, mwaka 2024. Mashindano hayo yatafanyika kwa ushirikiano wa Kenya, Tanzania na Uganda kuanzia Februari mosi hadi 28 mwaka 2025. Lakini taarifa nyingine ukiachana na hiyo, Simba yaipania Bravo, Mzize mchezaji bora CAF, na taarifa hiyo inapatikana kwa uzuri katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo, habari za kimichezo. Tukiangalia Uhuru ukweli daima, wao wanaandika Dr. Mwinyi akoleza moto Zanzibar Heroes, Mastaa Yanga wahaidiwa donge nono. Taarifa hiyo pia inapatikana katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Wakati huo kuna taarifa nyingine inasema Kilimanjaro Stars Burkina Faso kivumbi, na taarifa nyingine inasema CAF yaongeza mzuka CHAN, na hapa kuna picha ikionyesha winga wa Kilimanjaro Stars Offen Chikola kushoto akimiliki mpira dhidi ya mchezaji wa Kenya Abu Omar katika mchezo wa kundi A wa Kombe la Mapinduzi uwanja wa Gabon Pemba juzi. Kenya ilishinda goli 2-0.
Naam, hizo ndio taarifa ambazo zinapatikana katika magazeti ya siku ya leo. Cha kufanya wewe tafuta nakala yako uweze kusoma habari kemkem za kimichezo ambazo zimejiri. Mimi nimekusogezea vichwa vya habari ili uweze kujua ni gazeti lipi unaenda kulilenga ukifika kwenye meza ya magazeti. Uwe na siku njema.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.